Cameraman, umesema uko shuni hapa? Eh, sawa. Acha nikuonyeshe. Mwenyezi Mungu atanipea uwezo. Nina imani na naamini atanipea uwezo. Kama huo mchawi ako hapa ndani, lazima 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 ataniambia mahali Purity yako. Lazima. Cameraman. Cameraman. Mungu saidie. Mungu saidie. Ah! Ah! Cameraman, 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 cameraman. Niko ndani ya giza. Sioni, ni giza huku, ni giza. Ako wapi huyo pepo? We pepo jitokeze. Jitokeze, jitokeze we pepo. Pepo, pepo, pepo. Jitokeze. Jitokeze we pepo. Jitokeze.
Hawa toka hapa. Hawa toka ndani. Hawa. Hawa.
Nanyongwa. Shindwa katika jina la Yesu Kristo. Utashindwa, hautatuweza. Utashindwa katika jina la Yesu Kristo. Utashindwa.
Hawa toka.
Holy Ghost fire, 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 Holy Ghost fire.
Umemwona? Hawa umemwona?
Sijaona Purity. Nimeona wachawi na wako wengi, wako wengi, wako wengi. Hatutoroki, hatutatoroka. Lazima tutafute Purity. Sijaona Purity hapa ndani, ningetoka naye. Wameninyonga, wameninyonga, ah, wameninyonga. Mshindwe katika jina la Yesu Kristo. Hamtatuweza, hamtatuweza. Mtashindwa nyinyi mapepo, mtarudi kuzimu mahali mmetoka. Hello guys, welcome to my YouTube channel again. Shagal Hawa hapa. Yeah, nashukuru ni siku ingine. Na guys, watu wameona nimenyamaza, sijanyamaza. It's just that hii mission imekuwa ngumu kwangu kidogo, na venye niliwaambia kila kitu lazima ni imani tu, tunajaribu kuweka imani so that at least tuweze kupata Purity. So guys, tulikuwa tumeshinda hapa leo, tumesema tuombe kwanza before tufungue kamera. So guys, tumeomba na tulikuwa tumefast the whole week. Hii ni wiki moja yenye tumemaliza sasa kufast. So guys, acha kwanza niombe so that ndio tuendelee na shughuli zetu. So bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu, Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. So guys, nashukuru sana for your support and prayers. Nashukuru sana mmesimama na mimi. But guys, mkiangalia that hii msitu, hata sisi jana kulikuwa na mtu ameuliwa hapa. Yeah, but though tujui ni nani, but tulipata mwili ya mtu. So tukasema hii msitu it's not safe, na tumeweza kujitahidi hadi usiku tunatafuta Purity ndio tujue hali yake, maana huku kwa hii msitu ni hatari sana. Na huo ule mchawi ambaye alikuwa anajiita Jini Maimuna ndo amechukua Purity, na tujue amemweka wapi, na ndo tunafanya juu chini, tunamtafuta. Lazima tumpate Purity, lazima tumrudishe nyumbani. So guys, mahali mko tu tunahitaji maombi yenyu. Muona mtoto wangu pia ako hospitali na ana need kudischargiwa. Nimekosa hiyo pesa ya kumdischarge, na huyu Jini Maimuna aliniahidi that atatuma mtu, atatuma agent wake aende achukue mtoto wangu kwa hospitali. Guys, mahali tu mko guys, naomba tu mniombee so that my baby akuwe safe, asichukuliwe. Mimi ningekuwa na uwezo wa kupata hizo hela, ningeweza kumdischarge at least, hata nimpeleke, niseme apelekwe kwa kanisa so that akuwe safe huko.
Yeah, so guys, mimi naomba tu mniombee, mzidi kuniombea na ili niweze tu kupata Purity. Hii safari haijakuwa rahisi kwangu. Na pia cameraman mwenye niko naye hapa kidogo hajazoea hiyo, hajazoea hizi mambo. So imeshindikana kidogo, imekuwa tu tatizo, imekuwa shida. Lakini tunajua kila kitu ambaye Mungu anatupangia, yeye ndo anajua sababu ya mimi kukua hapa, na yeye ndo anajua sababu ya, na yeye ndo analinda kila mtu. Na niko sure hata pia mali Purity yako tunamwombea akuwe salama so that huyo jini Maimuna asimuharm. So guys, please naomba tu. Na watu walikuwa wananiuliza maswali that Hawa, wewe ni Mkristo, wewe ni Muislamu, sijui uko wapi. Mimi lakini nimesema naamini that once you taje jina ya Mwenyezi Mungu na Jesus, mapepo yanaisha nguvu. Na guys, venye mmeona all this journey, tumekuwa na nyinyi na tumeweza kukusumbuka na mapepo, si Kongo, si wapi, na kukemea tu. Hiyo word tu ya kukemea peke yake, watu wanaona ni nini tu, wanaichukulia tu hivi hivi, but ile kukemea pepo si word rahisi sana. So guys, pia mimi unajua sipendi watu venye wananijudge, but pia mimi ni venye tu that mimi nafuata ile yenye mimi kwanza sahii mtu akiwa kwa shida unafuata ile kitu yenye unaona inakutoa kwa shida haraka. Unaona? Na unaomba, na maombi ni maombi. As long as Mungu anakutoa kwa shida, maombi ni maombi. So lazima tunaomba na tunamwamini Mungu. The main thing ni kuamini huyu Mwenyezi Mungu na kila kitu itakuwa sawa and that tuta defeat hao mapepo. So guys, without wasting time, tuanze tu kuenda kwa hizi vichaka, tuangalie kama tunaweza pata Purity na tuone kama tutapata Purity. So at least tutembe tembe huku ndani tuone kama tutapata Purity ama huyo jini Maimuna atuelezee mahali Purity yako. So guys, tuwekeni tu kwa maombi na everything najua itakuwa tu sawa. So I think cameraman, tuende hivi. Okay. Okay. Purity. Purity. Ya, najua saa hii sina ile power kama kitambo, but kila kitu ni kuamini Mwenyezi Mungu. Aweze kunipea ile macho ya kiroho. Inaitwa macho ya kiroho. Yeah. At least ndio niweze kuona hata Purity mali yako. It will be easier for me. Na naomba tu Mwenyezi Mungu. I know that mtume wa oktoto mali yako, he's very busy. He's very busy. Angeweza kuja kunisaidia, maana hata huyu Purity ni mwanawe. Si ati ni nini. Huyu ni mtoto wake. Hata kama amemlea, amekaa na yeye hizi muda yote. So lazima akuwe concerned, na niko sure ako too busy mahali. But Mwenyezi Mungu mali yako anatuona, ataweza kututeremshia watume wake ama angels waweze kuja kutusaidia, juu hii sasa inataka usaidizi so that ikuwe easy kupata huo msichana mdogo ambaye innocent girl na anafaa kukua shule. Yes. Na wanafunzi wenzake, watoto wenzake wote wako shule, na yeye ako tu huku anateswa na wachawi, lakini watashindwa katika jina la Yesu Kristo na hawatatuweza na tutapata Purity. So cameraman, mimi nataka ukuwe unanisaidia, wewe uko tu hapo unanisaidia. Unajua wewe ni msaidizi wangu na ulijitolea yako yote kunisaidia. So kuna hizi tushimo shimo nilikuwa nakwambia that hawa wachawi wanapenda. So tukitembea una make sure unamulika hapo. Maybe unaweza ona mtu, unaona kama ile shimo, ile cave yenye ambaye nilikuwa nakwambia kuna mtu ndani na hukuwa unaamini. Unaona kulikuwa kumetokea mtu ndani.
So ndo nakwambia tukue, so that tukue careful. Mahali tutaona ni cave, eh? We just tumulika. Then alafu tuone tunaweza pata hata Purity kwa hiyo one of the cave. So guys, mahali tu mko, mimi nawaomba tu mtuombee, mtuombee, mtuweke kwa maombi. Yeah, kwa sababu nimeona huyu jini Maimuna ananitishia sana na ananiambia atanichukulia mtoto wangu, sijui atampeleka wapi, na anasema anataka mimi nikuwe mmoja wao. Na mimi siwezi, watashindwa katika jina la Yesu Kristo. Siwezi kuwa mmoja wao, yeah? Na siwezi tumikia shetani. Purity, Purity. Cameraman, huku kuna njia kweli?
Situpite hivi. Hapa chini.
Guys, tunahitaji tu maombi, maombi. Maombi tu. Maombi kwa wingi. Maombi, maombi. Cameraman, aki usibaki nyuma. It's very risky. Usibaki nyuma, sawa? Juu hata sioni njia. But hey! Cameraman, hey! Ni nini hiyo?
Hawa, Hawa,
Shindwe, shindwe katika jina la Yesu Kristo. Shindwe katika jina la Yesu Kristo.
acha kujipa nguvu,
Holy Ghost fire. Ni nani wewe? Ni nani wewe? Ni nani wewe?
acha kujipa nguvu, mtoto hautapata.
Cameraman, unaona mtu? Cameraman, unaona mtu? Eh? Shindwe katika jina la Yesu Kristo. Ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Ushindwe katika jina la Yesu Kristo.
Utanifuata, utanifuata ndio upate huyo mtoto.
Sitakufuata, ushindwe. Utashindwa. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Utashindwa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Shindwa katika jina la Yesu Kristo. Shindwe. Shindwe wewe pepo. Mtashindwa, hamtatuweza.
Usiponifuata mtoto haupati kamwe.
Hamtatuweza. Hamtatuweza. Tutampata Purity. Tutampata Purity katika jina la Yesu Kristo.
Mwenye nilituma alishindwa nguvu.
Tutampata Purity.
Hawa. Nasikia ni kama hii mti inaongea.
Ni mti naongea?
Ako ndani ya mti.
Ako ndani ya mti. Jitokeze. Jitokeze. Jitokeze kama unajiamini. Ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Utashindwa katika jina la Yesu Kristo. Hamtatuweza nyi mapepo. Hamtatuweza na mtarudi kuzimu. Mtarudi kuzimu. Hamtakuja kutuhangaisha kwa hii dunia.
Nitafufua, nitafufua mtoto wangu,
Mtoto wako mgani? Mtoto wako mgani?
nitamfufua na nguvu mpya pia.
Mtoto wako mgani? Si ulisema mtoto wako ni Maxwell?
Atakuja.
Wewe ni jini Maimuna ama ni nani?
Hata sijui.
Ushinde katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Nitakutesa mpaka siku utanifuata.
Hautanitesa, hakuna siku yenye nitakufuata. Hata ufanyie nini, nitazidi kuomba Mwenyezi Mungu, nitazidi kuomba Mwenyezi Mungu ili aweze kuweka malaika wake pale ambaye mahali mtoto wangu wako, na hakuna kitu unaweza fanya. Utashindwa katika jina la Yesu Kristo.
Mimi ni jini kubwa Maimuna.
Hauwezi chukua mtoto wangu, hauwezi chukua mtoto. Sitaki kujua kama wewe ni jini mkubwa ama mdogo, utashindwa katika jina la Yesu Kristo. Shindwe. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Shindwe na hiyo kicheko ka. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Unacheka nini we pepo? We pepo, rudi kuzimu. We pepo, rudi mahali umetoka. Rudi, rudi we pepo. Cameraman, cameraman. Unaona mtu? Ama ni umesema ni hii miti inaongea?
Sioni.
Ama basi Purity yako ndani ya hii mtu, miti.
Nasikia ni kama kwa mti.
Ni kama Purity yako ndani ya hii miti.
Tutoke huko.
Mwenyezi Mungu, nipe, nipe, nipe ujasiri, nipe uwezo, nipe kipawa chako ili niweze kuingia ndani ya mti.
Kuna kubaya. Tutoke huko.
Niweze kuona kama Purity ako hapa ndani ama hayuko. Cameraman, nataka niingie ndani ya hii mti. Nataka Mwenyezi Mungu anipe uwezo niingie ndani ya hii mti. Nione kama Purity anaweza kuwa ndani ya mti na huo pepo ako ndani ya mti. Si ndio? Umesikia sauti wapi? Hapa ndani. Yes. Mwenyezi Mungu ambaye ako huko juu, unajua unaniona, mimi ni mwanawe, nataka unipe nguvu ili niweze kuingia kwa hii mti, niangalie kama Purity ako ndani. Cameraman, wacha niingie kwa hii mti. Mimi nimechoka na hawa mapepo.
Lazima watatii. Lazima tumepigana vita mingi sana. Hawatatuweza this round. This round hawatatuweza. Hii mti, cameraman, umesema uko shoni hapa? Sawa. Acha nikuonyeshe. Mwenyezi Mungu atanipea uwezo. Nina imani na naamini atanipea uwezo. Kama huo mchawi ako hapa ndani, lazima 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 ataniambia mahali Purity yako. Lazima. Cameraman. Cameraman. Mungu saidie. Mungu saidie. Ah! Ah! Cameraman, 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 cameraman.
Hawa. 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 Hawa.
Niko ndani ya giza.
Hawa.
Sioni, ni giza huku, ni giza.
Hawa.
Ako wapi huyo pepo? We pepo jitokeze.
Hawa. Hawa uko wapi?
Jitokeze, jitokeze we pepo.
Hawa.
Pepo, pepo, pepo.
Hawa.
Jitokeze.
Hawa.
Jitokeze we pepo.
Hawa uko wapi?
Jitokeze.
Hawa. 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 Hawa toka hapa. Hawa toka ndani. Hawa. Hawa. Hawa.
Nanyongwa.
Hawa.
Shindwa katika jina la Yesu Kristo. Utashindwa, hautatuweza.
Hawa toka.
Utashindwa katika jina la Yesu Kristo.
Hawa.
Utashindwa.
Hawa toka.
Holy Ghost fire, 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 Holy Ghost fire.
Hawa toka. Hawa. Hawa. Umemwona? Hawa umemwona?
Sijaona Purity. Nimeona wachawi na wako wengi, na wako wengi, wako wengi.
Tutokeni huku.
Hatutoroki, hatutatoroka. Lazima tutafute Purity. Sijaona Purity hapa ndani, ningetoka naye. Wameninyonga, wameninyonga, wameninyonga. Mshindwe katika jina la Yesu Kristo. Hamtatuweza, hamtatuweza. Mtashindwa nyinyi mapepo. Mtarudi kuzimu mahali mmetoka. Mtarudi mahali mmetoka mtu. Mtuache sisi binadamu na amani. Mtuache sisi waja wa Mungu na amani. Hatutambui mapepo. Lazima tutawa nini? Lazima tupate Purity. Hatutatoka huku leo. Tutatoka huku. Lazima tutapata Purity. Purity. Lazima tutampata Purity. Kuna njia huku, cameraman. Njia hii msitu wa wachawi unaendanga hivi, unapata umerudi mahali ulikuwa. We, wameninyonga haki. Wamenishika hapo unajua. Wasema tu pole, cameraman. Hata huwezi nisaidia. Kwa nini hujaongozana na mimi? Eh? Purity. Purity. We. Purity. Purity. Unajua nimekumbuka kitu. Purity anaweza kuwa huko kwa hiyo nini?
Si tulikuwa hapa.
Kwa sababu tulikuwa hapa kweli.
Eh.
Hapa hapa.
Eh.
Hapa.
Eh.
Na nasikia sijui ni kama huku tuliko peke yetu. Tuko peke yetu kweli? Huku ni kama tuliko peke yetu. I can see that we are not alone. Hatuyuko peke yetu. Nani huyo? Nani? Kama ni pepo jitokeze. Tukabidhiane na wewe vilivyo. Jitokeze. Unasikia footsteps za mtu? Anaweza kuwa nani? Cameraman. Cameraman, cameraman. Nimekwambia, eh? Nimekwambia kwa ile mti ni kama wachawi wote wako hapo. Ni kama pale pale kwa ile mti. Sasa tufanye aje? Huyu ni nani? Cameraman. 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 Huyu ni nani?
Songea hapo karibu.
Ni Oktoto, ni Oktoto. Unajua Oktoto? Ni Oktoto. Ni mtume Oktoto.
Hapana.
Ni mtume Oktoto amekuja kukusaidia. Wacha kusema hapana, ni mtume Oktoto.
Au Hawa, Hawa, wewe ndio mteule, umeteuliwa, lakini mbona wafanya vitu ni kama sio mteule, ha? Wewe ndio unafaa kuleta suluhisho, kisha watembea kana kwamba huna nguvu au wa wewe, ha?
Ouch!
Kwa nini wewe? Ha? Kwa nini?
Cameraman nisaidie.
Kwa nini?
Ah, ni nani? Cameraman, cameraman. Ni nani? Cameraman ni nani? Wow! Hey, huyu ni nani?
Ameenda. Ameenda.
Cameraman huyu ni nani?
Sijui.
Huyu ni nani? Jeez. Wana amenichapa. Nikwambia ni oktoto ama? Eh, hapana. Huku sikai. Huku lazima nihepe. Huyu ni nani anajua jina yangu kama sio oktoto? Eh? Hajasema ni nani? Hajatuambia ni nani? Hajatuambia. Hmm? Eh? Cameraman unamjua huyu mtu? Basi tutoke huku. Tutoke huku basi. Huyu mtu anaweza kuwa ni nani? Ni pepo? Kama si mtume wa oktoto ni nani? Juu mimi najua malaika, angels and mtume ndio wanavaa nini? White. Yes. Sasa anaweza kuwa ni nani? Juu hajasema jina lake.
Sijui.
Wa, cameraman tutoke tu huku basi.
Hapana.
Tutoke hii area. Me I feel danger. Tutoke tu hii area.
Sasa tuende wapi?
Tuende tutafute Purity the other side. Tuone kama tutampata. Uf. Wachawi. Kwamba umeninyonga. Tena sasa tena napigwa. Yaani.